Mtazamaji anakaribia kukamilisha nafasi yake ya pili au kipindi chake cha pili cha uongozi kama gavana wa kaunti nambari 17 kaunti ya Makueni. Ametangaza kwa muda mrefu kwamba anataka kutafuta nafasi ya uongozi wa juu kabisa wa Jamhuri ya Kenya, lakini matukio ya hivi karibuni yametia doa na wasiwasi katika msimamo huo. Gavana Kivutha Kibwana, asante sana kwa kufika Kigodani na asante kwa kutupa fursa ya kuzungumza na wewe, na tuanze papo hapo, bado unatafuta urais wa Kenya?
Ni kweli kwa muda mrefu nimekuwa nikitafuta urais wa Kenya. Hata katika miaka ya 90 wapinzani waliniuliza niwe mgombea wa urais wa pamoja, kwa sababu walikuwa wao hawako pamoja. Lakini wakati huo nikasema kwamba mimi nashughulikia katiba, sitaki kuingia katika siasa. Tena nilipofika Makueni kama gavana pia watu wakaanza kusema kwa sababu ya kazi ile umefanya Makueni, tunasema upende usipende uwe rais. Lakini vile vile kwa sababu nimekuwa katika siasa kwa muda, najua kwamba huwezi kuwa rais peke yako. Lazima ushiriki na watu, mzungumze pamoja, muulizane, watu wale mna mlengo pamoja, muulizane mtafanya siasa zenu na kwa njia gani.
Namna gani? Lakini nadhani swali la moja kwa moja, bado unatafuta urais?
Bwana Raila alipokuja Makueni, alikuja kwa Azimio la Umoja na gavana watatu wa Ukambani wakamshika mkono, kwa sababu kila mtu lazima atake kuwa katika nchi ya umoja. Kwa hivyo hilo ni jambo lilikuwa la maana sana. Na Ngilu akasema mimi na Mutua, hata Kalonzo na wengine, kwa sababu hata Oka anakuwa anasema hata Oka, Mudavadi na Gideon Moi na wengine wao waache kwanza kutafuta kiti cha urais kwa sababu anafikiri kwamba Raila ndio anaweza. Lakini katika kule kukaa pamoja na Raila, kuna mambo inafanya mimi nipende kukaa na yeye.
Wacha nibadilishe hilo swali. Baada ya Raila kuja Makueni Ijumaa, umebadilisha msimamo wako wa kugombea urais?
Ndio. Najaribu kujibu nikisema kwamba
Nadhani rais ni ndio au la?
najaribu kujibu nikisema kwamba unajua ni mpaka kwanza nikae na watu wa Makueni ndio niwaeleze kwamba hili jambo la kuitisha urais wao wanafikiria nini, kwa sababu sisi tunakuwa na vikao vya public participation. Sijafanya hiyo bado, isipokuwa mimi nilikuwa
Kwa hiyo wewe binafsi yako unahisi kwamba pengine ni wasaa wa kuahirisha, kupostpone hiyo azma yako labda kabla ya kuuliza wananchi?
ni wakati sasa ya kukaa na wenzangu wale tunafikiria pamoja, wale tunafikiria habari ya mabadiliko ya nchi, jinsi nchi itaendelea mbele, tuone ni nani ana wafuasi wengi, ndio sasa tuwe tunakubaliana kwamba huyu ndio anaweza kwa sasa kutupeleka mbele tukiwa pamoja. Lakini lazima kwanza niulize watu wa Makueni, niulize muungano, chama cha muungano, na tarehe tukifika kama tarehe 9 tutakuwa tumemaliza kuulizana hivyo.
Watu wa Makueni.
Na kwa hivyo
Kwa nini manake ulisema katika ningependa pengine director wangu alichezee hiyo clip kidogo kabla hatujaingia katika mazungumzo hayo, tusikie kauli yake siku ya Ijumaa.
ndio.
Tafadhali Mheshimiwa Gavana Kibwana, tafadhali Mheshimiwa Gavana Mutua, kwa sababu nyinyi muko na a lot of time ahead of you. Tupatie huyu baba kiti mwaka huu, atuondoe kwa ufukara.
Labda ni mazungumzo yepi yalipita hapo katikati mpaka mazungumzo ya Mheshimiwa Gavana Ngilu yakajitokeza kwa kiasi hicho, na hata kabla ya hapo ulikuwa umesema kwamba tarehe 9 na wewe pia mwezi ujao utatoa tangazo ambalo litakuwa kubwa pengine linaloambatana na tangazo lile la Azimio la Umoja wa Raila.
Ndio kwa sababu tukikaa pamoja ni watu wale wamekuwa katika mlengo mmoja, kwa sababu ikiwa ni Raila, tumefanya kazi ya kuleta vyama vingi katika nchi, kuleta katiba, tumefanya kazi pamoja katika na serikali ya Kibaki. Tuna uhusiano mrefu na kuna watu wengine pia anafanya kazi na wao walikuwa katika serikali ya Kibaki, sasa wako Jubilee. Kwa hivyo katika kule kukaa pamoja ndio tunaamua, kwa sababu hata kwa sasa yeye hajasema kabisa Kwamba
Atawania ama hatawania,
ndio hajasema, lakini amesema kwamba kutakuwa na tangazo.
lakini ishara zote zinaelekea huko.
Ishara nyingi ni kweli, sikatai, na ndio ninasema kwamba mimi binafsi siwezi kusema kwamba nitakuwa rais binafsi. Unajua kama Wangari Maathai alisema hivyo, Orengo hivyo, Mkangi hivyo, Mukaru Ng'ang'a, watu wengi, Orengo.
Na haikuwezekana.
Kwa hivyo kulikuwa na shida.
Bila shaka kuanzia mwaka 2002 siasa zetu zilibadilika, Mheshimiwa Gavana, na siasa za mtu mmoja kushinda urais kivyake limekuwa jambo ambalo ni gumu sana.
Ni kweli.
Wacha tuondoke hapo na turudi. Pengine kuna wale wanaamini kwamba muda wote huu ambapo umekuwa ukisema unataka kuwania urais ilikuwa ni njia tu ya kutafuta soft landing baada ya kumaliza kipindi chako cha ugavana, na haukuwa na dhati haswa ya kugombea urais.
Unajua siwezi watu wakisema jambo lolote lile, siwezi kuambia sio kweli, wasiseme kwa sababu wana uhuru Kenya ya kufanya hivyo. Kuna jambo ninajua na hata nilisema katika mkutano wa wote kwamba Mungu na raia wangenipa nafasi ya kuwa rais wa Kenya, ningekuwa rais mmoja bora sana. Kufuatilia tuseme Mzee Kibaki, na tunafurahi kwamba leo ni amekuwa miaka 90. Hiyo ninajua kabisa kwa sababu jinsi tumefanya Makueni tunaweza kufanya Kenya. Najua kwamba Makueni tumekuwa hatupendi rushwa, tunapenda watu wote wawe katika serikali yao, wapate maendeleo vizuri. Kwa hivyo ninajua kwamba hiyo kazi naiweza, lakini vile vile mpaka ushinde, na huwezi kushinda peke yako, na ukiwa pamoja na wengine na ikisemekana kwamba fulani ndio anaweza, kwa hivyo mshike mkono. Lazima ufanye hivyo, kwa sababu usipofanya hivyo utakuwa mjinga.
Kuna wale ambao wanahisi na duru za ndani katika mkutano wenu na Mheshimiwa Raila zimeiambia KigodaChako kwamba Raila alikuomba uweke kando azma yako ya kugombea urais, mfanye kazi naye pamoja na utapata nafasi ndani ya serikali yake iwapo atashinda. Unaweza kukanusha au kuthibitisha hilo limezungumza?
Kwa sasa aje niuliza hivyo, aje niambie kwamba nisiwe mgombea wa urais na yeye atanipa kazi katika serikali yake.
Aha.
Aje niambie hivyo. Na ndivyo ninasema kwamba wale wote tuko mlengo mmoja, tukikaa pamoja, akina Mukhisa, akina Martha, akina Mzee Raila, akina hao wote, tukikaa pamoja, na kuna wengi wale walikuwa katika mapambano ya nchi mpya, wanafanya kazi na Raila. Sisi sote tukikaa pamoja hatuwezi kuwa na shida. Kwa hivyo
Unaonekana kuwa mwepesi sana wa kukumbatia kufanya kazi na Mheshimiwa Waziri Mkuu wa zamani Raila Odinga. Kwa nini sio William Ruto?
kwa sababu nina uzoefu zaidi wa kufanya kazi na Raila, kwa sababu tuna historia ya kutoka miaka ya zamani. Kwanza alikuwa mwalimu chuo kikuu, mimi nikiwa mwanafunzi, na tumekuwa na muda mrefu wa kufanya siasa pamoja, mapambano pamoja na nini pamoja, na yeye akipata nafasi nina uhakika kwamba anaweza kusaidia nchi yetu. Kwa hivyo
Kwa hiyo unahisi kwamba ideolojia zako za kisiasa na zile za Raila zinaoana kwa karibu zaidi?
nafikiri hivyo.
Aha. Halafu vile vile kuna wengine wanahisi kwamba kikundi chako cha magavana watatu au muungano wenu wa magavana watatu, wewe Mheshimiwa Mutua na Mheshimiwa Ngilu, ni moja kati ya miungano inayojaribu kupunguza ushawishi wa Kalonzo Musyoka Ukambani. Kuna ukweli wowote?
Hiyo si nia yetu. Nia yetu si kupunguza nguvu za mtu, kwa sababu akiwa na nguvu hewala. Lakini kuna jambo sisi
Kwa sababu nasema hivi kwa sababu katika huo mkutano wa wote ulisema kwamba wengine ambao wanataka kujiunga katika Azimio waje kama watu wako equal, yule ambaye ana nguvu zaidi tu ni mwenye azimio hilo, ukiwa unamlenga Kalonzo.
ni kweli nilisema hivyo kabisa, kabisa.
Ndio.
Kwa hivyo si kupunguza nguvu zake, kwa sababu sisi kama watu wamechaguliwa na watu wamefanya kazi katika kuendeleza kaunti hizo tatu, kazi za maendeleo. Sisi tunataka serikali inakuja, iwe ni mimi rais, ni Mutua, ni Raila, mzee Raila. Tunataka sasa tubadilishe siasa za sehemu hiyo, kwa sababu zimekuwa tu ni kama siasa za kibinafsi. Inakuwa kwamba wale wanaongoza sana sana, yule anasemekana kwamba ndiye anaongoza zaidi, ashughuliki sana juu ya maendeleo.
Unachosema kwamba ni kwamba Mheshimiwa Kalonzo hajashughulika na siasa za Ukambani, hajawafaidi Wakamba kwa kiwango kikubwa.
Nafikiri kumekuwa na dosari kwa sababu zile siasa za maendeleo Ikiwa ni hata alipokuwa mdogo wa rais, ikiwa ni kuuliza mambo yafanywe katika eneo ya Ukambani, unakuta kwamba ikiwa ni maji, ikiwa ni barabara, kuna shida.
Kwa hiyo unachosema hapa Kigodani, Mheshimiwa Gavana, ni kwamba Kalonzo aliwatelekeza watu wa jamii ya Wakamba. Unafikiri ama?
Nafikiri kwamba yeye hakutumia wakati mwingi kuhusika na masuala yale ya kindani ya Ukambani, kwa sababu ilikuwa ni siasa labda za juu juu. Na kwa hivyo ndio kama gavana watatu wale wamekuwa wamehusika katika ugatuzi na kuona kwamba hata mapendekezo tulimpa Raila katika Azimio ya Umoja. Tulisema kwamba sasa hatutaki siasa tu watu wa region hiyo ama yoyote ile ingine Kenya wanapiga kura, alafu wakimaliza kupiga kura hakuna kushughulikiwa. Kwa hivyo tunasema kwamba tunataka kama ikiwa ni maji iwe ni maji ya ukweli, ikiwa ni barabara ndio.
Kwa hiyo mnataka mwamko mpya katika eneo lenu. Wacha tushikilie pumzi hiyo hiyo tupate mapumziko mafupi. Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza unafungulia runinga yako na kujiunga nasi, unatazama KigodaChako. Leo tunazungumza na gavana Makueni ndugu Kivutha Kibwana. Wewe usiondoke hapo ulipo, maswali yako yaendelee kutiririka katika mitandao yetu ya kijamii @SalimSwale001, @NTV Kenya, hashtag kama kawaida ni KigodaChako. Sende mbali.
Get the best value for your money by subscribing today for Classic Bouquet at only 899 shillings for 30 days to enjoy 64 channels. Classic Bouquet, premium content on Star Times. Subscribe today.
You seen this? They're just putting down the weapons.
Pepsodent Herbal contains fluoride and calcium that help prevent cavities and strengthen your teeth. Get a 65-gram pack at only 59 Kenya shillings in a duka near you. Natural herbal formula for strong teeth and gums. At home, at the office, at the farm, wherever you are, your banking team is at your fingertips. Go digital. Register for our internet banking. Visit coopbank.co.ke.
Get mind-blowing deals every day this November on Jumia. Jumia. Kila siku ni Black Friday.
Let's get straight to it, ready for whatever. We gon' ride, line 'em up. Let's go toe to toe. Tell 'em pick a side, put in work. We don't play no games, watch him running high. Savage mode, we gon' keep it G. Yeah, you know.
Naam, karibu tena mtazamaji, tuendelee na mazungumzo yetu hapa studioni kwenye KigodaChako, na moja kwa moja sasa tusikilize wakazi wa eneo la Ukambani wanauliza maswali yepi kuhusiana na hayo katika mitandao ya kijamii. Kuna huyu hapa ambaye ni nani, nimeona tweet yake hapa, Kevin Mwendo anasema muulize Gavana Kivutha kama anaamini Kalonzo ni kingpin wa Ukambani. Na kuna huyu hapa Daniel Mumo anasema muulize gavana huyu, mbona baada ya mafanikio yote katika devolution ameamua kumwachia Raila? Tuanze hapo, unaamini kama Kalonzo ni ndio kigogo wa siasa za Ukambani?
Unajua hata hilo jambo la vigogo katika sehemu yoyote ile Kenya ni kama ni mambo yamepitwa na wakati, kwa sababu katika nchi ya demokrasia inatakikana ikiwa umechaguliwa kama wewe ni rais, ni mdogo wa rais, umechaguliwa gavana, Hicho ndio kwanza kiti cha kile cha kiko katika katiba. Mambo ya kingpin haiko katika katiba na
Lakini kuna viongozi wa maeneo, tukubaliane na hilo. Unakuta kwamba Musalia Mudavadi anakuwa ni kiongozi pengine wa eneo la magharibi, unakuta kuna akina Wetangula, kuna watu, jamii haiwezi kuwa tu bila kiongozi.
Lakini viongozi ndio wamechaguliwa. Wamechaguliwa ndio viongozi. Kwa hivyo hata hili jambo la kingpin ni jambo limepitwa na wakati, ni jambo inatakikana tuifutilie mbali kwa sababu ni jambo linakuza ukabila.
Kwa hiyo Kwa hiyo haumtambui Kalonzo kama kingpin Ukambani?
Sitambui mtu yeyote yule kama kingpin wa mahali popote pale, kwa sababu kuna viti vile viko katika katiba na mambo yako katika katiba ndio tuifuate, sio tufuate sasa mtu ana kiti maalum, lakini inasemekana kwamba ndio kiongozi, na badala hata ya kujaribu kusaidia wale wamechaguliwa, anatatiza kazi ile inafanywa katika sehemu zao. Kwa hivyo mimi ningeulizwa, ningesema hili jambo la kingpins liishe, kwa sababu hata ukienda Ulaya, ukienda mahali wameendelea, hakuna jambo la kingpin, inakuwa ni viti vile viko katika katiba.
Hakuna hayo mambo ambavyo vinatambulika.
Ndio
Uhasama wako na kinara wa Wiper umetokana na nini hasa?
hata sina uhasama, kwa sababu hata nilisema katika mkutano nikasema kwamba akipenda kuja katika Azimio ya Umoja haje, hakuna shida, hata ikiwa hatukubaliani kisiasa,
Lakini kwa muda mrefu mmekuwa mkivutana hata ukaondolewa katika chama cha Wiper na mambo kama hayo.
ni kweli, ikiwa hatukubaliani katika siasa, siasa zake na zangu ni tofauti, kwa sababu kuna siasa za ubinafsi na kuna siasa za kusaidia watu waendelee.
Sasa nani ana siasa za ubinafsi na nani ana siasa za kusaidia watu?
Kwa hivyo nafikiri zake sana zinalenga yeye mwenyewe, ataendelea namna gani, atapata kazi gani, rafiki zake karibu watapata kazi gani. Kwa hivyo, na ndio kwa sababu ikiwa ni Musila, ikiwa ni Muthama, ikiwa ni Mutua, ni Ngilu, ikiwa ni mimi, ikiwa ni Hassan, watu wengi wale wanakuja kufanya kazi na yeye wanagundua kwamba yeye hawezi kuwaleta pamoja na wanaenda zake. Kwa hivyo si ni mtazamo wangu ndio, lakini hata wao wengi wamemuhama ni kwa sababu ya kuona kwamba watu wakija kufanya kazi na yeye pamoja ana uwezo.
Huo ni mtazamo wako bila shaka. Ndio.
Hata katika OKA sasa hivi wana shida kwa sababu wanasema ni nani atakuwa kiongozi, ni nani, ni Mudavadi, ni Kalonzo, ni Gideon Wetangula. Kwa hivyo si ati ninamchukia, kwa sababu mimi sichukii watu, lakini tu ni kwa sababu yeye siasa zake, jinsi amefanya kazi yake kutoka achaguliwe mwaka wa 1885 ni tofauti.
Najua na kutazama kwa sasa labda na ungependa kumshauri, kwa sababu kuna wale ambao wanamshauri kwamba aendelee kubakia ndani ya muungano wa OKA. Kuna wale ambao wanasema pengine ni vyema arudi kushikana na mwandani wake wa siku nyingi Mheshimiwa Raila Odinga. Wewe ukimshauri unaweza kumwambia nini?
Nilipokuwa mwenyekiti wa chama cha Wiper, nilipo jaribu kuwasaidia wakiwa pamoja pia na NASA, ilikuwa sio rahisi kumsaidia kwa sababu ukimweleza, nilisaidia hapo awali mzee Kibaki, ukimweleza jambo mara nyingi akubali kufanya jinsi tumemweleza ama watu wamemweleza wala wamemshauri. Anaweza kwenda kufanya jambo lake peke yake ama anashauriwa kikando. Kwa hivyo inakuwa ni vigumu kumshauri, lakini angekubali ni mshauri. Nikamweleza kwamba wamekuwa wakifanya kazi zaidi na Raila Odinga. Walikuwa NASA pamoja. Labda hapo ndipo wanaweza kuendeleza siasa za umoja kwa njia nzuri.
Unadhani pengine Kalonzo akiamua kuchukua uamuzi wa kufanya kazi na naibu rais atakuwa amepoteza kisiasa?
Siwezi kusema atakuwa amepoteza kwa sababu itakuwa ni hiari yake, na siwezi kumzuia afanye jinsi.
Lakini labda kwa tathmini yako tu, kwa hisia zako na mtazamo wako, labda
Unajua lazima yeye afanye jinsi anaamua, na kwa hivyo siwezi nimeeleza ni wapi ninaona panaweza kumfaa, lakini pia akisema kwamba atafanya kazi na naibu wa rais, itakuwa ni yeye mwenyewe ameamua hivyo, na kwa hivyo pia ni sawa.
anafaa zaidi. Aha. Barabara. Wacha tuachane na hayo ya siasa kidogo. Wewe ni mwenyeji wa mkutano wa saba wa baraza la magavana, mkutano ambao utawaleta pamoja magavana wote 47 katika kaunti yako ya Makueni kuanzia wiki ijayo. Labda huu ni mkutano ambao umeahirishwa mara mbili.
Unahisi kwamba mkutano huo kwanza utakuwa na manufaa gani kwa wakazi wa Makueni, lakini vile vile kwa wananchi wa Jamhuri ya Kenya?
Kwa sababu tumekuwa na mikutano 6 hapo awali. Mkutano aina hiyo ukifanyika katika kaunti yoyote una manufaa sana, kwa sababu unaleta Wakenya wengi katika hiyo kaunti, kunakuwa na biashara nyingi, watu wanajumuika pamoja, wale wamekutoka nje wananufaisha sana hiyo kaunti. Na tena katika kufanya urafiki kama wale wanafanya kazi katika serikali, kwa sababu katika kaunti moja na nyingine wanakutana, wanazungumza pamoja. Na vile vile jambo lile tunazungumzia sasa, jambo la climate change.
Ndio.
Kama huku Glasgow imekuwa ni jambo la maana sana likizungumziwa, tutapata pesa wapi kukiwa na hizo shida za mazingara, tutatatua namna gani? Kwa hivyo hilo jambo tunazungumzia katika serikali za chini, subnational governments hizi za county, ni jambo la maana sana, na tukifanikiwa kulizungumza, hata tuulizane wakati sasa hivi, kama sasa hivi hakuna mvua, kuna joto sana, kuna maji, kuna shida nyingi sana, mifugo imefariki. Ni njia gani serikali inaweza kusaidia wananchi katika kaunti zote, na pia wale wa nje wanaweza kusaidia namna gani? Hilo itakuwa ni jambo kubwa sana na litatusaidia kabisa.
Tumeona katika siku za huko nyuma kaunti nyingi zimekuwa zikibaki nyuma katika maendeleo hata baada ya ujio wa ugatuzi katika katiba ya Jamhuri ya Kenya, na mara kwa mara tumekuwa tukisikia habari za kaunti ya Makueni kufanya vizuri sana. Siri kubwa ya mafanikio kama hayo ni nini, Gavana Kibwana?
Nafikiri kwanza ni kufuata sheria na kufuata katiba, kwa sababu katiba imeeleza vizuri jinsi ugatuzi unaweza kuandaliwa. Na pili ni hizi pesa za wananchi, unakuwa wewe upori. Unajaribu sana, na ikiwa ni kama mnajenga hospitali unatumia pesa zile zinafaa, sio mara mbili ndio zingine uweke mfuko. Tena uhusishe wananchi, kwa sababu kama serikali ya Makueni, kuna serikali ya county na kuna, of course kuna serikali ya national, lakini vile vile kuna serikali ya wananchi kutoka kijiji mpaka county, wao wenyewe wakisimamia miradi yao. Hata kuna kamati ya mradi, na usipo fanya mradi jinsi wao wanapenda hauwezi kulipwa.
Kwa hiyo unachosema ni kwamba siri kubwa ni kuwa na uwazi na uwajibikaji katika uongozi wa kaunti.
Nimesema hivyo.
Asante sana. Nataka tusikize tu kauli za baadhi ya watazamaji ambao wamekuwa wakifuatilia kipindi kabla hata hatujahitimisha kipindi. Tunazo kauli hizo?
Katika kaunti yetu mambo na miswala ya maji, mambo ya boreholes, na hatuoni na tunateseka kama wakaaji wa Makueni.
Ningetaka kuongea na gavana yetu Kivutha kuhusu ile mashule ile iko hapa Makueni County, sana sana chekechea, shule ya watoto ile tunaita ya nursery, nikitumia ile PP1, PP2. Amejaribu lakini bado tuko na mashule kidogo, na ile yenye iko unaenda unapata iko kwa situation mbaya sana. Ingine ukiangalia simiti imeisha. Na pia huku kwetu hii semi-arid kuna shida ya njaa. Kama gavana ungefanya jambo utuletee chakula, hata kama watoto watapata kiasi, hapo tutafurahi. Na pia walimu, bwana gavana, ukituongezea walimu wa PP1, PP2, tutafurahi kwa sababu ile kiwango ya chini ile ya masomo ni muhimu sana kwa watoto.
Naam, ni kauli hizo kutoka kwa wakazi wa Makueni. Gavana, labda tukimalizia malizia, ungependa kuzungumzia baadhi ya mambo ambayo yamejitokeza hapa?
Ni kweli tulikuwa kaunti ya kwanza kuajiri walimu wa shule hizo za vidudu, na tulikuwa tumeandika walimu kama 900, na kwa kweli kwa sababu shule zote ni kama zaidi ya 1000, Inamaanisha kwamba lazima waongezwe, lakini pia hakuna hela ya kuwa ni wengi. Kwa hivyo hapo pana shida, ni kweli. Na tunaendelea kujenga hizo shule za hao watoto, na hata kuna wakati tunajenga inakuwa ndio nzuri kuliko zile za darasa la kwanza mpaka hadi la 8, na hata kuna wakati zinachukuliwa na watoto wa darasa hizo zingine. Na, lakini ni kitu tumejaribu, lakini unajua ndio ujenge shule kama 1200 hivi, sio jambo rahisi, lakini ni jambo
Ni gharama. Kwa upande wa chakula, labda kaunti na mpango wote wa kutoa chakula.
chakula katika chakula tunasaidia sana sana wale ni walemavu, wale ni wazee, na serikali ya kitaifa hata sasa hivi iko na mpango unaendelea wa kusaidia katika chakula, kwa sababu ni kweli kuna njaa. Na jinsi amesema habari ya maji ni jambo sasa tumeendelea sana. Waziri wa maji na mdogo wake CEO wanafanya kazi nzuri, lakini jambo la maji Ukambani kwa kweli ndio hata nilikuwa
Ni tatizo bila shaka la muda mrefu na tunatumai kwamba litatatuliwa. Kauli ya mwisho sekunde 30. Ukipiga mahesabu, ukipiga darubini, ukiangalia mbele, unaona nani anakaribia sana kuwa rais wa jamhuri mwaka wa 2022? Ubashiri wako.
Unajua kwa sasa of course nikiwa ni mgombea, kwa sasa wale wa namba 1 na 2 ni Raila na Ruto, na sisi wengine tuko hapo nyuma lakini pia tunajitahidi. Kwa hivyo ni mapema, lakini ukiniuliza hivyo kama tuseme mwezi wa pili wa tatu nitakujibu.
Kusema ni nani? Utanijibu. Asante sana mpenzi mtazamaji, tungependa kuendelea lakini muda haunasi, tumeishiwa kabisa na muda. Amekuwa ni gavana wa Makueni County nambari 17 Kivutha Kibwana, ambaye tumekuwa tukizungumza naye mambo mengi na tunatumai kwamba umeweza kufaidi kutokana na mazungumzo haya. Asante sana gavana kwa kuweza kufika na kufanikisha mazungumzo yetu hapa Kigodani.
Asante, nashukuru.
Haya, Jumatatu ijayo ni siku nyingine tena na mazungumzo mengine na mgeni mwingine. Mwisho wa KigodaChako na kutakia usiku mwema, kwaheri.
This is NTV.